Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa jimbo la Mtambwe, mlezi wa jimbo hilo Mheshimiwa Maida Hamad Abdalla, ambaye pia ni mbunge wa viti maalum wa UWT mkoa wa Kaskazini Pemba, huko katika tawi la CCM Mzambarauni Takao, amesema lengo la kupongeza azimio hilo ni kuunga mkono maamuzi ya chama hicho kuendelea kuwaamini viongozi waliopo madarakani. Aidha, Mheshimiwa Maida amewataka wajumbe hao kuwahamasisha wananchi wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza katika daftari la wapiga kura litaloanza rasmi tarehe 2 mwezi wa pili 2025 kwa wilaya ya Wete.
Mkono azimio la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa uliofanyika tarehe 18 hadi 19. Tunaunga mkono azimio hilo la kupitisha na kuchagua jina la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025-30. Lakini pia tunaunga mkono maamuzi ya Halmashauri Kuu ya Taifa kupitisha na kuchagua jina la Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kwa mwaka 2025-2030. Tunakipongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa uamuzi huo, kwa sababu viongozi wetu hawa kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana, haijawahi kutokea. Miradi ni mingi katika kipindi hiki. Ukisema unataka kuipitia miradi hiyo ya maendeleo iliyofanyika katika kipindi hiki kifupi cha miaka 4, huimalizi kwa siku moja. Kwanza ni kuhimiza daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba litaanza tarehe 2 Februari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jimbo la Mtambwe Saidi Hamisi Sulemani amesema ameridhishwa na utendaji wa viongozi wakuu namna wanavyotekeleza ilani ya chama, huku katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Mtambwe Bakari Mjaka Hamadi wakiahidi kulinda miradi ya kimkakati iliyoletwa na serikali iliyopo madarakani.
Kazi tayari walioifanya ni mzuri na zinaonekana kila pembe, kila kona. Hakuna taasisi hata moja ambayo viongozi wetu hawa hawakuishika. Hili ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo tayari ni fahari katika nchi yetu kama hii, na tumefurahi sana na tunaahidi tunawaunga mkono na tuko nao bega kwa bega mpaka kieleweke.
Pia vile vile sisi kama vijana tutashirikiana kwa hali na mali katika kuitangaza na kuitetea miradi ya kimkakati yote ambayo imetekelezwa na viongozi wetu wawili hawa wa kitaifa.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.